Ni kuhakikisha kwamba yale unayotaka yatokee. Naomba mnisikize vizuri. Mkoa hauwezi kubarikiwa kama familia yako iko kwenye vifungo. Familia ikikombolewa, tunakuwa tumekomboa kijiji au kitongoji au mtaa. Baadaye inakuwa kata imekombolewa, mwisho inakuwa ni wilaya imekombolewa, hatimaye Arusha inakuwa imefanya nini? Kwa hiyo hatuwezi kubarikiwa kama viongozi wenu wa mkoa kama watu tunaowaongoza hamuoni ukuu wa Mungu kwenye maisha yenu. Na ndio maana nitaendelea kuwashukuru sana viongozi wa dini Waislamu kwa mafundisho mazuri wanayoendelea nayo, na Wakristo kuendelea kutukumbusha umuhimu wa kukaa karibu na Mungu wetu. Ndugu zangu, wako watu ni matajiri, wana kila kitu, lakini hawana amani. Ndio maana Mungu amesema katika kitabu cha Hagai, na mahala hapa amani yake itatawala. Tunataka amani ya Mungu itoke hapa iende na kila mtu kwenye familia yake. Tunataka amani ya Mungu itoke hapa iende kwenye biashara zetu. Amani ya Mungu iende kwenye makazi yetu. Ombi langu la pili ambalo la mwisho, naenda kumkaribisha baba yangu na kiongozi wangu wa kiroho, kazi wetu wa mkoa wa Arusha, atatuongoza kwa dua, na baadaye kuna askofu tunamkaribisha, atatuongozea kwa dua. Tukitoka hapa tunaenda sisi mpaka itakapofika saa 6 na kitu, na wale ambao wataendelea kupata mzigo kuendelea kuomba, tutaendelea kuliita jina la Mungu. Ombi langu la mwisho, ninaomba tumuombee Daktari Samia Suluhu Hassan. Na nimefurahi kuona nazo bendera zake zenye picha yake. Naomba tumuombee Daktari Samia. Mama huyu awe kiongozi mwanamke wa kwanza katika historia ya taifa letu. Wakati huo nilikuwa sio mkuu wa wilaya, sikuwa mkuu wa mkoa, sikuwa mwenezi wa chama. Nilikuwa kijana niliyemaliza chuo Moshi pale ushirika. Lakini Mungu alinipa neema ya kutamka kwenye bunge la katiba. Kwa kuwa Mungu alinipa hiyo neema ya kutamka maneno, ninapomwona ameketi kwenye kiti cha urais, ninaona mpango wa Mungu ndani ya maisha yake. Haijalishi wewe uko chama gani, lakini leo nikwambie, kwa mamlaka alionayo Mungu na nguvu zake, alikuwa na uwezo wa kuzuia Daktari Magufuli asiondoke duniani, lakini Mungu aliruhusu, na Mungu akaruhusu Daktari Samia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mantiki hiyo, amebeba kusudi la Mungu katika taifa la Tanzania. Yako maandiko sitaki kuyasoma hapa kwa sababu ya muda, na wengine wabaya wetu wakatafasiri mkutano huu kuwa ni wa Kikristo. Huu mkutano ni wa wana wa Mungu wote. Lakini andiko la Mungu linasema, nami nitatuma utiisho mbele yako, na katika huo utiisho nitavilegeza viuno vya mfalme. Mfalme akilegezwa viuno vyake hataweza kukaa kwenye kiti vizuri. Sasa hilo linahitaji tafsiri pana. Lakini kwa Mungu amemweka kwenye kile kiti, sisi tunamwombea ili kusudi la Mungu alilolikusudia la Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa rais litimie, kwa kuwa mpango wa Mungu ndio usalama wetu. Sambamba na hilo, tunaelekea kwenye uchaguzi. Tumezoea kusikia ajali, vifo na kila ghasia vikifanyika, hasa kwenye kipindi cha nini? Cha uchaguzi. Tunataka tumwambie Mungu, historia hiyo tunataka kuibatilisha leo.
Hatutaki kusikia vifo, hatutaki ajali, tunataka alindwe rais wetu na watu wake, ili taifa letu lipate kutimiza kusudi la Mungu katika uongozi wake. Ombi la tatu la mwisho kwake, yeye ni binadamu na amezungukwa na binadamu. Leo tunataka tumuombe Mungu. Tatoa mfano mmoja mdogo. Shehe wa mkoa hapa akisumbuliwa ndani ya BAKWATA,
Acha kuhangaika wewe.
amani itaanza kupotea. Amani ikianza kupotea, haitapotea tu kwa BAKWATA, itapotea na kwenye mkoa wetu. Ikianza kupotea kwenye mkoa wetu, hata watoto wetu hawatakuwa salama.
Mwanga. Punguza mwanga.
Ndivyo ilivyo. Kiongozi mkubwa akianza kusumbuliwa, akagafilika, akafanya maamuzi, madhara yake ni makubwa mno kwa taifa letu. Kwa kama kuna watu wanamuinda wenye uchu na tamaa ya madaraka, wanaotaka 2025 asigombee ili wapate wao, si tunawaambia warejee kwenye mpango wa nani? Ya kwamba yeye hicho kiti hakukitaka yeye, Mungu ndo kamweka. Kwa hiyo wakutane na mkono wa nani? Wa Mungu. Kila hila inayopangwa, mimi si mtumishi wa Mungu mwenzenu jamani, na mimi nasema ya moyoni, si ndio? Najua baadaye watu watabadilisha, oh, kuna watu Makonda akasema, sikiliza. Sikiliza vizuri.
Hakikisha unampigia nani?
Sikiliza vizuri. Huwezi kuwa na uelewa huu wa kawaida wa mwilini ukaelewa mambo ya rohoni. Ukitaka kuyatafasiri mambo ya rohoni kimwili mwili utaangamia wewe. Mimi naongelea mambo ya rohoni hapa, ya kwamba kila mwenye mpango mbaya, eza iwe ni sumu, eza iwe ni kuonga watu wampotoshe, kumpa taarifa mbaya, eza ni kuchongeana, wanyang'anywe watu wanaostahili kuwepo kwenye nafasi, wapewe wasiostahili kwa sababu wanatumia network, eza ni ushirikina, watu wanaenda kuroga. Mimi nawaambia katika nchi hii ya Tanzania, kama kuna mtu analogwa wa kwanza ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama kuna mtu analogwa hii nchi, anayelogwa wa kwanza ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika watumishi wa serikali tuliopo wote tunatafuta upendeleo wake. Yaani hapa tulipo hapa kwenye mkoa wa Arusha kuna mtu ananyemelea ukuu wa mkoa, kama na mganga anapeleka. Kwenye nafasi ya mkuu wa wilaya kama kuna mganga anapeleka. 2025 tunaenda kwenye uchaguzi. Kama kuna mtu anataka jimbo lazima apige mahesabu, mwenyekiti wa chama taifa amjue, anapiga mambo yake pale. Kama ni katibu mkuu anatafuta nafasi, kama ni mkurugenzi anataka kuteuliwa. Kama kila mtu unayemwona kwenye cheo, kama hana Mungu ana nguvu za giza, na kama ana nguvu za giza atazitumia kutafuta cheo. Sisi tunaomba hadharani peupe mchana, kwa kuwa tuna uhakika na Mungu wetu na tuna imani naye, na ndio maana tunamtamka kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan, kokote uliko, tunaachilia ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Kila mwenye roho mbaya, kila mwenye hila, kila mwenye kutafuta waganga akuharibie kusudi la Mungu ulilolibeba, tunamfuta katika jina la Yesu. Tunatamka haya kwa sababu tuna uhakika nayo. Nawaambieni, nafasi ile ni nafasi kubwa, nzito na nyeti katika taifa letu. Kama mimi mkuu wa mkoa tu, kuna watu wanajipendekeza kwangu niwaone wa maana, sema rais wa nchi. Kwa hiyo tunapotaka tumuombee, na tukiwaambia watu muombeeni rais, msifikiri jambo la kawaida tu. Muombeeni mnapoona mambo mnayoyataka yafanyike hayafanyiki, ingia kwenye magoti, omba. Kwa kuwa Mungu wetu ni mkubwa, atamsaidia.